Mambo vipi?
Salama.
Nimekuja kuchukua cheki.
Cheki ipi?
Ni ile ya malipo ya awali ya ujenzi wa zahanati.
Kamwambie rafiki yako akupatie dokumenti uniletee. Cheki ipo tayari.
Umeshaanza kuwa usumbufu sasa huu. Wewe hii issue unaijua. Cha kufanya unipatie cheki nikaanza kufanya kazi. Sasa unaniambia niende nirudi, niende nirudi ili iweje?
Kamwambie rafiki yako akupe dokumenti uniletee nikupe cheki mkono kwa mkono. Mnaleta ujanja ujanja wenu hapa?
Tumeshakuwa janja janja, si ndio? Hivi kwa nini unapenda kila simu kuka vigingi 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 ili iweje? Eh? Okay. Sasa kwa taarifa yako nitakuonyesha kama ni mtoto wa mjini.
Unamtisha nani wewe?
Ndio mheshimiwa.
Hivi Bwana Mabere, bado miaka mingapi kustaafu?
Naam. Bado mwaka mmoja, lakini na hakika mtaniongezea.
Ni wakati wa vijana sasa kuongoza bwana.
Lakini wazee bado tunahitajika sana. Kwa hapa tulipofika, tukiwachia vijana ghafla, watauza nchi wakimbilie Ulaya. Hello, Jocelyn.
Leo bosi, sijapata taarifa zako.
Pole mama, sikujulisha. No. Sawa, tulikuwa kwenye workshop na pengine nisirudi kabisa huko.
Alafu Mshamu na Shine walikuwa wana shida na wewe. Na Shine amefoka sana.
Kwa nini?
Hakuniambia chochote.
Sawa. Jocelyn, hebu zungumza na baba yako hapa. Mheshimiwa. Jocelyn.
Halo.
Halo baba, shikamoo.
Marhaba, marhaba. Unaendeleaje na kazi?
Kazi nzuri baba.
Fanya kazi vizuri mwanangu, kwa uwezo wako wote. Maana nyie vijana ndio tegemeo letu.
Ni kweli baba.
Ila usijivune kwa sababu mimi nipo. Maana ukiharibu utajua na wewe na bosi wako.
Hakuna tatizo, bosi atakwambia.
Haya haya haya. Haya, endelea na kazi, endelea na kazi. Haya, asante. Pokea simu. Lakini wakati umefika sasa wa kubadili mtazamo na kuondoa huu uchu wa madaraka. Kwa sababu vijana wapo japo wachache, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kuongoza. Mimi naamini kabisa kuna vijana wana uwezo mkubwa wa kushika wadhifa wangu mimi. Tena itakuwa vizuri sana kwa sababu itakuwa ni kidijitali zaidi.
Lakini mheshimiwa, mimi nitakuja kwako bana. Walau nipate bonus ya miaka miwili tu mingine ili niweze kumaliza mambo yangu ya nyumbani.
Lakini mbona nasikia wewe umewekeza sana? Au unataka kuwa bepari?
Mambo yako mengi mheshimiwa. Mambo yako mengi sana.
Sijui.
Kweli?
Sijui.
Kuagizia kinywaji basi.
Nimetosheka bana. Sina haja ya kinywaji, nimetosheka. Asante sana.
Asante mheshimiwa. Asante.
Basi haya.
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 Asante.
Kuanzia leo sitokubali Bimkola nipe shilingi 10,000. Ela itoke pasu kwa pasu.
Mambo ndio hivyo, tumwambie ajielewe. Na akileta kujua zitapigwa.
Mimi kwa kweli nimechoka. Tunachoenjoy hapa ni nini? Ugali na maharage?
Kama tupo gerezani.
Mabwana tunao tele wa kutupa starehe. Mimi sitokubali kudhulumiwa tena.
Na mkiogopa mimi nitalianzisha. Nitaenda kuweka steam kabisa.
Hakuna anayeogopa hapa.
Mtu ni afya na mikono.
Choba, hiyo njaa mbaya. Utakula paka magonjwa ndugu yangu.
Mwambie mtoto huyu.
Njaa ina adabu bwana.
Tena na bangi bangi yenu ya asubuhi asubuhi.
Mrembo kula, mimi naonja tu.
We kula, maneno mengi ya nini?
Sasa vipi, namtaka wewe mwenzako.
Una 50,000?
Huo si mtaji wangu. Kumbe nyinyi mna bei hivi?
Ameshaambiwa starehe gharama, hapa kazi tu.
Tuchomoke mara moja basi.
Umekula umeshiba?
Eh.
Najua hauna kitu. Nipatie 30,000.
Du, nyie mna bei hivi? Sio buku 5?
Hao wanaojipanga barabarani.
Kizuri cha juza kibaya chaitembeza.
Nipunguzie basi, utarudi sasa hivi.
Tunaenda wapi?
Geto.
Mimi geto siendi.
Twende zetu, hicho sio chakula.
Sio chakula. Kumbe kimewaleta nini kutoka koma kwenu?
Naomba msokoto basi.
Kama vipi twende wewe basi.
Kwa msokoto mmoja wa 250. Muone mwenzio walau kaonesha nia.
Usichelewe chap chap. Akija mnajua kumwambia.
Fanya haraka pia, angalia watoto wa mbwa hao.
Haya, niambie. Huyo Shindi kafanya nini tena?
Huyu dada ni mshenzi sana kwa kweli. Anafokea mimi kama mtoto mdogo. Amekataa kunipatia cheki eti pasipo na dokumenti za mkataba. Ila kwa ujinga alionifanyia nikamwambia tu kwamba nitakuonyesha kama mimi ni mtoto wa mjini.
Mimi nadhani ana frustration kwa kutelekezwa na bwana wake. Lakini hapa ofisini kazi ataiona chungu. Mimi nakwambia.
Ni kweli, huyu mwanamke ni tatizo.
Karibu sana.
Asante. Naona uko busy.
Ni kweli kazi nyingi sana kipindi hichi.
Na nyingine hii imeingia.
Ukila na watu bwana ukosi kazi.
Sasa kaka, tenda umeshinda. Kazi niliyofanya ni kubwa. Maana fitina kila kona.
Naelewa kaka, siku hizi kila mtu na mtu.
Sasa tusubiri mkataba toka kwa bosi. Ulambe 40% asubuhi asubuhi.
Okay. Una shida yoyote?
Sisi tunaotegemea mshahara shida haziishi.
Sema tu, sema unahitaji kiasi gani?
Tutakatana kwenye mgao.
Okay.
Ukinipa milioni 1 kwa leo itatosha.
Okay. Hii yako ya kazi. Shukrani yangu, tukutane jioni pale.
Naweza kuja na jamaa yangu?
Ah, njoo naye. Kipenda hata mkeo.
Raha ya sehemu kama hizo unakuja na
Chai na tabu.
Mr. Chambuli. Huyu ni Mari. Ni msimamizi wa miradi. Kwa hivyo kazi uliyopata iko chini yake.
Okay. Karibu sana Mr. Malik.
Asante.
Hapo bai kama ni ofisini kwako bro. Sasa kama tulivyoongea.
Chambuli yuko straight sana. Hana ubabaishaji. Kanipa milioni 1.
Wala wewe.
Tena kasema jioni tunafanya sherehe. Kila mtu na demu wake.
Shin, njoo ofisini kwangu sasa hivi. Kaa kwenye kiti. Jeuri yako hainifanyi nikuone kama mchapakazi. Umebeba kiasi cha ujinga uliojaa akilini mwako, tena unaokupeleka kwenye ulimwengu wa umaskini mkali sana. Na kuamuru tengeneza malipo leo leo.
Nipatie mkataba wa tenda hii.
Hayawani mkubwa wewe. Hoja gani hiyo? Hii kazi ni ya baba yako. Watu wangapi wanakuja hapa kuomba kazi wenye sifa zaidi ya zako? Kuwa makini, usiache kinywa ukatia puani.
Najua ujinga wangu ndio werevu wako, lakini
Nini? Shida zako ndizo za kufanya uje kufanya kazi hapa. Huwezi ondoka.
Mnavutia bange zenu ndani kwangu sasa eh? Hamnisikii au hamnielewi?
Hakuna anayevuta bangi hapa.
Sasa hii harufu imefikaje humu?
Ukumbuke ule msokoto ulionipola siku ile?
Ah, mmekuwa jeuri sasa eh?
Unatuona hivi kwa sababu tunadai haki zetu. Ukubali usikubali, kuanzia leo tukitoka na bwana tunagawana sawa, au sivyo uende mwenyewe.
Umetutumbukiza katika maisha hatari, alafu unatunyonya. We mtu mbaya sana.
Tena muuaji unatua huku unashangilia.
Ni watoto washenzi sana nyinyi. Ama kweli wafadhila kabisa. Hebu ingieni ndani huku. Wewe kibiriti ngoma umetoka wapi?
Tafuta pesa.
Ah, unanibia. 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 Unanibia.
Shikamoo bosi.
Marhaba, una shida gani?
Ile barua ya kuwajibu wawekezaji iko tayari, lakini ushauri wangu, twende kwanza vijijini tukaangalia ardhi ya kuwapa, na kama kuna tatizo lolote kutoka kwa wanakijiji tulifahamu kabla tujaruhusu wawekezaji kuendelea na shughuli zao.
Ardhi ipo chini ya rais. Taratibu taratibu. Taratibu za nini? Ni kupoteza muda tu.
Lakini pia kuna nafasi nyingine ya ajira tunatakiwa tuitangaze kwa mujibu wa kikao tulichokaa mwezi uliopita, ila sijajua ile nafasi nyingine ya msimamizi wa miradi imepata mtu.
Bado mwenye sifa zinazoridhisha amepatikana jana, hivyo akimaliza taratibu zote ataanza kazi.
Bosi, kuna nini kinachofanya utekelezaji wa miradi uende ndivyo sivyo? Inasumbua kuona muda wa utekelezaji wa miradi unapita bila sababu zinazoeleweka.
Biko, usishindwe kupika kwa kusingizia jiko lina moshi. Umekuwa funza katika ofisi yangu, unadhani utafanya jema lipi usifiwe?
Hapa ni kutekeleza wajibu tuliopewa kwa uadilifu. Sifa huja baada ya matendo, ziwe mbaya au nzuri.
Najua kama huna hili una lile. Nenda kaendelee na shughuli zako, mimi najua kila kitu.
Karibu anti.
Asante. Naweza kuuliza?
Kama unadhani nafaa kuulizwa, uliza.
Nilileta barua ya maombi ya kazi na niliitwa kwenye interview, mpaka sasa sijapata majibu yoyote.
Kwa nini?
Naona kimya.
Basi umeshajibiwa.
Anti, sikuelewi, naomba unifafanulie.
Dada, kama kweli una shida ya kazi, mvue mtu hiyo nafasi. Tafuta pesa nzuri nzuri kidogo, leta, kisha uanze kazi. Unaitwa nani?
Miriam.
Oh, Miriam, huu sio wakati wa kukaa. Nyanyuka ujue nini cha kufanya.
Kama shilingi ngapi hivi?
Kama 600,000 hivi.
Ningependa kufahamu nina sifa ya kazi hiyo au sina?
Sifa sio kitu cha kwanza dada, kama ulijua hivyo.
Nakupa wewe kama nani katika ofisi hii?
Oh. Kama mwanamke mwenzio.
Mimi sina hiyo pesa. Utanisaidiaje kama mwanamke mwenzio?
Okay. Nakushauri rudi kijijini, katafute bwana uolewe.